بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tumalizia باذن الله تعالى katika kikao cha leo الرسالة الثالثة تعريف الحنيفية. Na baada ya risala hii ndiyo tutaingia katika kuanza kusoma risala al-usul al-thalatha, sababu tulitangulia kutaja kuwa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah alitanguliza kabla al-usul al-thalatha risala tatu, kisha ndio akaanza al-usul al-thalatha. Fikia kauli al-musannif rahimahullah aliposema wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk, kisha akaeleza taarif ya shirk, wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu. قال العلامة الفوزان حفظه الله: هذا تعريف الشرك. Hii ndio taarifu ya shirk. Shirk nini? Huwa da'watu ghayrihi ma'ahu, بمعنى أن يصرف شيء من العبادة لغير الله. Iwe itapelekwa sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yote sehemu katika ibada akipelekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo huitwa shirk. Min malakin min almalaika أو نبي من الأنبياء أو صالح من الصالحين أو بنية من البنيات أو غير ذلك من كل المخلوقات. إما ibada kama ile yapelekewe malaika katika malaika, au mtume katika mitume wa Allah, au mtu mwema katika watu wema wanaojulikana, au jengo fulani hivi likapelekewa ibada. Wengine hupelekea mpaka mapango ibada, wengine hupelekea mpaka miti ibada, na wengine makaburi, pengine hata hawajui nani waliozikwa ndani. Almuhim, kila mmoja katika washirikina ana kile anachokipelekea ibada. Faman sarafa shay'an min al-ibadati lighayri Allah فهذا هو أعظم ما نهى الله عنه، هذا هو الشرك. Yoyote mwenye kupeleka sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa amefanya kitendo cha shirk. Kwa ibada yoyote, maadamu kile kitendo chaitwa ibada, kukipeleka kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina. Kwa mfano, adhabhu, kuchinja. Kuchinja ni ibada. Kwa yoyote akachinja, kwa mfano kwa ajili ya jini au kwa ajili ya kaburi au kwa ajili ya chochote kile, Kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ibada moja ya kuchinja yaitwa shirki ukimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ibada ya nadhar, ukamwekea nadhiri maiti kuwa jambo fulani langu likiwa nitafanya jambo fulani kwa ajili ya maiti yule aliyezikwa pale unayemuitakidi kuwa ni walii. Hiki kitendo pia chaitwa shirk. Na hili ni kwa sababu wako baadhi ya watu wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukiwaambia unachokifanya shirki, asema lakini mimi sijafungia huyu, sijaswali kwa ajili. Aona ibada ni zile nguzo tano za Uislamu peke yake, kuwa kama sikuswali, sikufunga, sikutoa zaka, sikuhiji kwa ajili ya huyu maiti, basi mimi sijamwabudu. Lakini amuomba dua, amuomba. Asahau kuna hadithi ya Mtume sallam anasema ad-du'a huwa al-ibada. Kwa mfano, asahau kuwa shirki iliyopigwa vita zaidi katika Qur'an ni shirki katika nini? Ad-du'a. Usoma Qur'an utakuta kuwa shirk ambayo umma waliotumiliziwa mitume walikuwa wakikatazwa zaidi ni shirki ya kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe angalia qasasul anbiya ilo utaliona. Wa inna Ilyas la min al-mursalin. Allah akieleza kuhusu kisa cha Ilyas aliwaambia watu, atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Na pia mitume wengine waliobakia utawakuta hivyo ndivyo wanavyowalingania watu wao. Lakini apeleka dua kwa asiyekuwa Allah, haoni kama kile anachokifanya ni ibada, kwa sababu aona ibada imefungika katika swala, saumu, zaka na haji basi. Lakini ibada ina mambo mingi sana ndani yake. Kwa hili ni muhimu sana lieleweke. Chochote katika ibada ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari wewe utaitwa ni mushrik, umemshirikisha Allah, waliyadhu billah. Fa'rifu tafsir at-tauhid wa tafsir ash-shirk. Jueni jamani tafsiri ya tauhid nini na tafsiri ya shirki nini. لأن هناك من الناس من يفسر التوحيد بغير تفسيره ومن يفسر الشرك بغير تفسيره. Sababu wapo katika watu ambao wafasiri tauhid kwa tafsiri sio kuwa yake, au wakafasiri shirki kwa tafsiri sio kuwa yake. Minan nasi man yaquluna inna ash-shirka huwa ash-shirku fil hakimiyya. Wako katika watu, na hawa zaidi wanaopigania hili ni qutbiyuna wa khawarij. Utaona kuwa warakiz shirki ni katika nini? Hukmu. Al-hukmu bighairi ma anzala Allah. وهذا ظهر الآن مع الأسف، نايم ذيري ليو مع الأسف سنة. الحكم بغير ما أنزل الله نوع من أنواع الشرك يسمى شرك الطاعة. Kuhukumu kwa sheria isiyokuwa Allah ni aina katika aina za shirk, yaitwa shirku taa. لا شك أن طاعة المخلوق في تحليل ما حرم الله أو تحريم ما أحل الله هذا نوع من الشرك. Hakuna shaka kuwa kumtii kiumbe katika kuhalalisha kile ambacho Allah ameharamisha au ukaharamisha kile ambacho Allah amekihalalisha, hiki kitendo cha kumtii huyu kiumbe ni aina ya shirk. Lakin hunaka ma huwa a'zamu minhu, kuna shirki kubwa zaidi kuliko hiyo. Wa huwa ibadatu ghairi Allah bidhabhi wan-nadhri wat-tawafi wal-istighatha, kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, kuweka nadhiri, kutufu katika makaburi kwa ajili ya kujikaribisha kwa yule maiti. Taib, je, ikiwa yuwatufu katika lile kaburi lakini nia yake ni kujikaribisha kwa Allah, hapo hii itaitwa nini? Ni bid'a, sio shirk.
Tutofautishe baina ya vitu viwili. Ikiwa yuwatufu kwa ajili ya kujikaribisha na yule maiti, hiyo ni shirkun akbar, na mara nyingi huwa ni hivyo. Utoke utokako wewe uende ukatufu kwenye kaburi, mbona ukutufu kwenye nyumba yako? Nyumba yako ile, kama unjenga nyumba maneno kaanza zunguka tu atufu kwa nyumba yako. Amekwenda kwa yule maiti kutufu pale, akijua Allah kilichoko ndani ya moyo wake. Ulama waeleza hukumu tu, ikiwa akusudia kujikaribisha kwa Allah, huyo atakuwa amefanya nini? Bid'a, ni uzushi katika dini, kwa sababu tawafu yafanywa kwenye Al-Kaaba peke yake, haifanyi mahali popote pengine. Waliyatawafu bilbaiti al-atiq, ile nyumba kongwe ndio watu wanapofanya tawafu. Hakuna kokote kwengine kunapofanyiwa tawafu, ni pale peke yake. Sheria haikuelekeza mtu kufanya tawafu kwa yoyote yule mwingine. Sheria imeelekeza tawaf ifanywe kwenye Al-Kaaba peke yake, taqarruban ila Allah. Kwa huyo akifanya kwenye kaburi la wali fulani ni muitakidi azunguka afanya tawafu, kwa nini wafanye hivi? Asema nafanya lillah, najikaribisha kwa Allah. Ataambiwa kuwa hii sasa ni uzushi huo ufanye, sababu jambo alikuelekezwa kisheria. Lakini nasema mara nyingi asilimia kubwa hawafanyi ile tawaf katika makaburi isipokuwa wajikaribisha kwa nani? Kwa yule maiti. Kwa katika hali kama hii ni shirkun akbar mukhrijun min al-millah, yamtoa mtu katika Uislamu. Walistighatha, patwa na shida aita jina la fulani na alani, chombo cha zama asosema ya Allah anqidhna ya Rabb, sema ya Jailani, ya Aidarus, ya fulan, ya Allan, ya Badawi. Sikia hivyo majina kama hayo wasikia yatajwa. Hii ndiyo shirkun akbar, listighathatu bighairi llah. Na huku kwetu utasikia jambo kama hili watu na wengine hata walikusudia, lakini latoka katika ndimi zao. Akipatwa na shida, mtume, hii shirki. Mtu yastaghithu biman? Bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume amuita mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwetu iko ni mtume amsaidie katika hili. Wallahu almusta'an. Falwajibu, mbona yani hatari ya shirki ni kwa watu waweza kufanya hata jambo likawa la kawaida tu, watu hata habari hawana, na watu wasipokumbushwa ili jambo litakuwa laendelea katika mujtamaa na lafanyika. Falwajibu an yuhadhara min ash-shirki kullihi, wajib ni kwa watu watahadharishwe kutokana na shirki yote. La yu'khadhu minhu wa yutraku ma huwa a'zam wa akhtaru minhu, sio tachukua sehemu ukawacha ile ya hatari zaidi. Fala yufassaru ash-shirk biannahu shirku al-hakimiyyati faqat au shirku siyasi, unasema shirk ya hukumu peke yake, shirki ya siasa, la. ويقولون kisha hawa hawa wasema ashirku bilquburi hadha shirkun sadhij ay hayyin, shirki sahali tu ya watu kuabudu wasikuwa Allah. Na ndio utaona hawa khawarij haswa qutbiyun wapigania katika shirku alhakimia kama wanavyosema wao, shirki katika hukumu, lakini waliokuwa na wao waabudu makaburi. Wako na watu ambao waabudu makaburi wala hawajali. Alafu hiki kigawanyo hiki wao wamekiongeza ncha nne katika tauhid. Hawana salafi yoyote katika hili isipokuwa Sayyid Qutb, yeye ndio wa kwanza alizua hili, hakuna aliyesimama naye. Na hii itapelekea katika kila ibada, manake alhukum bima anzala Allah ni ibada, itabidi kuwe na tauhidu sala, tauhidu zaka, tauhidu siyam, tauhidu alhajj, tauhidu birri alwalidaini, tauhidu kadha, zitakuwa nyingi sana, na hakuna salafi yoyote aliyewatangulia katika hili hawa qutbiyun. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ana waqfa Nzuri sana na mmoja katika wale ambao walikuwa wakizungumza hivi. Asema Sheikh Al-Albani siku moja katika Fatawa Nur ala Darb, alikwenda kuswali msikiti fulani, khatibu Hanafi, Jumua, akatoa khutba yake, akakosea jambo katika ile Ijumaa yake, ambao kuna hadithi iko wazi kabisa ameikhalifu, hakutaja nini, nasema kuna jambo amekhalifu. Sema akaswalisha Ijumaa, alipomaliza nikamfuata, na subhanallah khutba ilikuwa inil hukmu illa lillah alhakimiyya, azungumzia kuhusu hii topic kwenye khutba ya Ijumaa. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi asema nikamfuata yule bwana nikamwambia kuna jambo fulani hili wakosea, hadithi yasema hivi na hivi. Yule bwana asema akanikatiza hapo hapo, ana Hanafi, mimi ni Hanafi, kama hapa kwetu mtu anasema ana Shafi'i. Akamwambia subhanallah, khutba yote hii uliyoitoa inil hukmu illa lillah, mimi nakwambia qala Rasul sallam, wasema ana Hanafi. Sasa wewe umehukumu kwa sheria ya Allah na mtume wake, ama Abu Hanifa rahimahullah umemtanguliza juu ya mtume sallam? Fasakata, jamaa akanyamaza. Hawa wanaosema inil hukmu illa lillah sana wasisahau kuwa pia katika swala zao inil hukmu illa lillah, lazima waisome swala kama aliyosali nani? Mtume sallam. Katika saumu pia inil hukmu illa lillah. Katika kila ibada unaoifanya lazima hukumu ya Allah uisimamishe pale. Kwa isiende katika kichwa chako hukumu ya Allah peke yake ni katika hudud, sababu katika akili za watu wengi wafikiria hukumu ya Allah ni hudud, mwizi akikatwa mkono ama mzinifu apigwe yani mijeledi 100 akiwa ni bikra, afikiria zile hudud peke yake. Lakini inil hukmu illa lillah ni katika maisha yako yote na kila ibada unaoifanya lazima hukumu ya Allah ndiyo ikuhukumu wewe. Kwa wengi ukaona daidani yao wakipiga wakizungumzia hili jambo, utaona wajisahau katika upande mwingine. Ndio hapa sasa akwambia shirki ya kuabudu makaburi, shirki hiyo sahali tu, jambo sahali. Hadhihi jara'atun ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni ujasiri dhidi ya Mola wako Allah. Ashirku a'zamu ma naha Allah anhu, shirki ni dhambi kubwa kabisa Allah aliyokataza. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, hadha huwa shirk, kuomba pamoja na Allah mwingine, hii ndio shirki. ومنهم من يقول الشرك هو محبة الدنيا ومحبة المال, na wengine wasema shirk ni kuipenda dunia na kupenda mali. Ona haya maneno azungumza Sheikh Al-Fauzan. Kuna wakati mmoja walikuja Al-Habaib Ahlu Tabligh kutoka Hadramut Yemen, pale Masjid Ziwani, wakaja nikawaona wajamaa watoka kule kule nyumbani sehemu za huko, mabedui bedui hivi, yani yadhihirika, yani katika mazungumzo wanazungumza kuwa hawajasoma dini wala wafahamu. Nikawaalika nyumbani kwangu, nilikuwa nikiishi kule bwana. Nikawaalika wakakaa, baada ya kula akaanza kuzungumza kuhusu masala ya tauhid na nini, na wao wako pale kuwalingania katika tauhid na kulingania katika tauhid na kuhusu bid'a, haya mambo wanayofanya. Lakini siku zote atakaofahamu kitu kimoja, wao wajua kuliko kila mtu. Eleweni hiyo, wao wajua kuliko mtu yoyote siku zote. Hata wewe ukakaa sasa hivi somesha wewe miaka unaosomesha, akija mtu wa tabligh hapa antoka siku tatu tu, wewe hujui lolote, yeye ajua kuliko wewe. Wasema Ibn Kathir hana fikra. Ibn Kathir alikuwa alim lakini hana fikra, hana fikra, sababu dini yao fikra. Sasa naanza kusema kuhusu shirki, mmoja akasema wewe wajua shirki nini? Haya maneno sema Sheikh Al-Fauzan, wallahi mimi nimesikia na masikio yangu. Asema shirki ni mtu kama kuna mtu mmoja ataendeleza kisa sasa ndio shirki ya? Alikuwa na dhahabu kubwa, Anaiweka nyumbani, kila akipata shida aenda akata kidogo, aenda kuuza, atatua shida zake. Akiona pesa zinkwisha aenda tena achukua, akata, akiuza, akifanya shida zake. Hii shirki sasa ya bulh, hadha min alhumuq, sallallahu alaihi wassalam. Wallahi mimi niliposoma nilikuwa napitia hii dars jana, nikasema subhanallah, mimi nilikuwa nafikiria yule jamaa ni mjinga tu ni yeye yani. Kumbe kuna watu haswa waamini kuwa mtu akipenda pesa ni mushrik, mtu akipenda mali ni mushrik. Aamini kweli kwa hii ni shirki. Kwa hivyo ukiwa watafuta senti wewe, yani kazi zako watafuta hivi, wewe nani? Wewe mushrik. Lakini sijui wasafiri vipi wao, sio wasafiri na mawe kutoka huku kwenda huku kwenda kule, wazipata wapi zile senti? Alhasil, wako watu wanaofasiri shirk ni kupenda nini? Pesa na mali. Hatumsikia Sheikh Al-Fauzan asema nini? Sheikh Al-Fauzan asema almalu ja'alahu Allahu mahbuban hubban tabi'iyan, mali ni kitu ambacho Allah amejaalia mwanadamu kukipenda ni katika maumbile yake, ameumbwa hivyo. Sasa ni kule mtu kujidhibiti katika kupenda kwake mali, asije akafikia mpaka kuingia kwenye nini? Haramu. Lakini ama ikiwa halali, mtu afanye kazi yake ya halali, afurahi kila akipata faida, na makosa gani sasa? Ni maumbile. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama. Ni jambo ambalo Allah amewaumba wanadamu kwa hivyo, amewaumbia nalo, lakini akawaelekeza kile ambacho ni bora zaidi, kwa mtu asitangulize kupenda kwake mali na nini mpaka akasahau akhira yake, kule kujidhibiti. Allah subhanahu wa ta'ala sema watuhibbuna almala hubban jamma, mapenda mali sana. Wa innahu lihubbil khairi ay almal la shadid, mwanadamu ameumbwa hivyo, apenda sana mali. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم إلى قولي أحب إليكم، قال أحب إليكم، ما vipenda zaidi من الله ورسوله جهاد في سبيله، kuliko Allah na mtume wake na jihad fi sabilillah. Asema ma ankara alaihim annahum yuhibbuna, Allah hakuwakataza kuwa wao wapenda hivi vitu, lakin ankara alaihim annahum yuqaddimuna mahabbatahu ala mahabbati Allah. Kile alichowakataza Allah ni kutanguliza kupenda mali juu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na jihad fi sabilillah. Asema mahabbatul mal laysat shirkan, kupenda mali mtu si shirk, lianna hadhi mahabbatun tabi'iyya, ni mahaba ambayo ameumbiwa nayo mwanadamu. Annasu yahtajuna ila almal wa yuhibbunahu, watu wahitaji mali na waipenda. Mahabbat almali laysat shirkan, kwa hiyo kupenda mali si shirk, li'annahu min mahabbati almanafi' allati yantafi'u biha alinsan, kwa sababu ni katika kupenda yale manufaa ambayo anufaika nayo mwanadamu. Lakini haulai alladhina yaquluna hadhihi almaqalat imma annahum juhalun lam yata'allamu at-tauhid wash-shirk, hawa wanaosema maneno haya imma ni watu ambao hawana elimu, yani hawajafahamu shirki nini na tauhidi nini. Wa imma annahum, hapo imeandikwa mughriduna ama mu'ridun kwenye nuskha hizo, kwa ain sawa sawa, atakane mughridun, manake mu'rid ni mtu ambaye amepuuza kitu, lakini mughridun mtu ambaye ana malengo mabaya. Mughrid, mughridun yuriduna sarfa an-nas, wana yani wana malengo mabaya. Malengo yao nini? Kuwaondoa watu an hadhihi alhaqaiq, kutokamana na haqaiq hizi na ukweli huu, ila ashya hum yuridunaha, kwenda kwa mambo mengine ambayo wayataka wao, wa maariba yuridunaha, wana malengo yao wanaoyataka. Wallahu a'lam bil maqasid, na Allah ndiye anayejua malengo yao nini. Almuhim anna hadha laysa huwa ash-shirk, si shirk. Ash-shirku huwa da'watu ghairi llahi ma'ahu, shirki ni kuomba Pamoja na Allah asiyekuwa yeye. Au sarfu shay'in min anwa' al-ibadati li ghayri Allah, au kupeleka sehemu katika ibada yoyote ile kwa asiyekuwa Allah, kadhabhi, kama kuchinja, wanadhri, na kuweka nadhiri, wadua, na dua, walistighatha ambao ni nuu min ad-du'a, walisti'ana, na kutaka msaada, waliltija, ukawa wamtegemea na kumwelekea asiyekuwa Allah, walkhawfu warraja, na hofu na matarajio, wa ghairi dhalik. Hadha huwa ash-shirku alladhi huwa a'zamu adh-dhunub, da'watu ghairihi ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo shirki ambayo ni dhambi kubwa, kumuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe. لأن الدعاء هو أعظم أنواع العبادة، sababu dua ni aina kubwa kabisa ya ibada. Kama qala subhanahu, lahu da'watul haqi, yeye peke yake ndiye anayeomba kwa haki, wala si yoyote mwingine. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishai, na wale wanaoomba pasi na Allah wallahi hawatakabali wala hawaitikii chochote katika kile wanachowaomba. وقال فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Akatuelekeza tunapomuomba Allah tumuombe tumtakasie Allah dua. فدعاء غير الله هو الشرك الذي حرمه الله ورسوله. أما هذه الجزئيات التي يجعلونها هي الشرك فليس كذلك، لكن يقال إن بعضها جزء من الشرك. أما hizi sehemu nyingine ambazo wao wasema ni shirk, wasiofahamu shirk, kama hii kupenda mali ni shirk, la. Na wale wanaosema alhakimia ni juz min ashirk, ni sehemu katika shirk. Wa inna hunaka ma huwa akhtaru minhu wa ahammu minhu, kuna lililo hatari zaidi na muhimu zaidi kuzungumziwa. Lianna shirka yatafawat ba'dhuhu ashaddu min ba'd, sababu shirki yatafautiana, nyingine ni zaidi ya nyingine. Wal'iyadhu billah. قال والدليل قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. قوله والدليل قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، قلنا إن الدليل على أن أعظم ما أمر الله به والتوحيد قوله واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، ثم ذكر بقية الحقوق. Hii aya hii tumeitaja huko nyuma katika kikao kilichopita, ni dalili ya kuwa jambo kubwa kabisa ambalo Allah ameliamrisha ni tauhid, na jambo kubwa kabisa ambalo Allah amelikataza ni shirk. Hapa hii aya sema wa'budullaha wala tushriku bi shay'a, ikaanza na maamrisho makubwa zaidi na katazo kubwa zaidi. Tauhid ikiwa ndiyo amri kubwa kuliko amri yoyote nyingine, na shirk ikiwa ndiyo ovu kubwa kabisa lilokatazwa kuliko uovu wote mwingine. Fakaunuhu badaa bitawhid والنهي عن الشرك هذا دليل على أن التوحيد هو أعظم ما أمر الله به. Iko wazi kuwa hapa ameanza na kuamrisha tauhid na kukataza shirk, ni dalili ya wazi kuwa tauhid ndio amri kubwa kabisa katika amri alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه قال واعبدوا الله وأتبعه بقوله ولا تشركوا به شيئا، فهذا نهي، hapa ni makatazo. فبدأ الأمر بالتوحيد والنهي عن الشرك، وإذا akaanza na kuamrisha tauhid na kukataza shirk. فدل على أن أعظم ما أمر الله به التوحيد وأعظم ما نهى عنه الشرك، لأن الله بدأ بذلك. Hii ni dalili ya kuwa jambo kubwa kabisa ambalo Allah ameamrisha ni tauhid, na jambo kubwa kabisa ambalo Allah amelikataza ni shirk, sababu Allah ameanza na vitu hivyo viwili. Wala yabda'u subhanahu illa bil ahammi fal aham, hadha wajhu ad-dilala min al-aya. Na Allah haanzi isipokuwa kile ambacho ni muhimu zaidi. Hii ndio wajhi ya kutumia hii aya kama dalili katika mlango huu. Hivi vitabu mnavyotumia vina haraka, sio? Msizifuate hizo haraka ujamaa aliziweka hapa, sijui kama yafahamu nahwu, nikavuruga kweli kweli. Usije ukafuata ukaanza kuvuruga vuruga, sema Allahu musta'an. Inna wa anna pia sijui ahkam zake. Inna wa anna walakinna wa kaanna pia zivuruga. Tayib, kumsifuate sana, soma Kile ulichokisoma kwenye nahwu wewe mwenyewe ujue haraka zake ziko vipi. Usione hizo haraka hapo. Kuna watu mashallah wakipata kitabu kina haraka una mshapata, sina matatizo, ishanrahisishia kazi. Ya chunga kitabu chochote kile. Nikumbusha mwalimu mmoja aandika kwenye ubao makosa, neno fulani vimeandika makosa, halisomeki vile alivyoliandika, zile haraka zake halisomeki. Akamwambia, mbona hapo umeandika hivi? Darasa moja, mbona hapa? Asema si hivi ndio ndiko kwenye kitabu. Sasa kitabu ni binadamu pia hao, naweza kuwa labda katika kuchapisha ankosea mtu, lakini huyu hakukosea kuchapisha. Huyu manake kutoka nianze kusoma hichi kitabu naona mengi mambo kama haya. Kwa hivyo ukiwa wasoma usiseme kwa hapa lakini nti wa fatha na sawa sawa ni iwe dhamma. Hii ni tambii kwa wanafunzi, mkiwa msoma kitabu chungeni sana hizo haraka, wameziweka vibaya vibaya. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.